Garanti takwita wangu kabla uitwe na Maulana.
Asante. Kwa siku hii ya leo ningependa kumpa mume wangu mtarajiwa. Kama mnavyoiona hapo ni picha ya watoto watatu. Yaani huyu jamaa akiangalia hii picha, yaani maupendo yanazidi kama yote. Yaani na ukitaka kumkorofisha huyu jamaa, cheza na hao watu.
Kuna watu watatu hapo wageni waalikwa. Ulioko mbali unaweza ukatazama kwenye runinga iliyo karibu nawe. Anasema hawa watu watatu wana maana kubwa sana. Ndio.
Yeah. Na ningependa kumpa zawadi ya wallet. Wallet hii ndani yake nimeweka pesa. Hii wallet nimeiombea siku 40.
Amina.
Kwa nini nimeiombea? Nimeiombea alafu nikaiweka hela ndani yake. Kwa hiyo nakuomba mume wangu mtarajiwa, ninapokupa hii wallet ikiwa na hela ndani yake, kumaanisha kwamba neema, baraka zizidi kumiminika katika kazi zako, katika mihangaiko yako. Hii wallet kila inavyorudi nyumbani nikute ina hela kama hivi nilivyokupa. Mungu akubariki. Najua mume wangu una akili sana, mpambanaji sana. Ndio maana nikaamua kukupa zawadi kama hii. Mungu akubariki na kupenda sana.
Amina, asante. Shemeji, hiyo wallet usiiweke mbali, baadaye tutakuwa na kazi nayo kidogo. Binti amepanda mbegu ndani ya hiyo wallet, ikaote ikazae matunda. Sasa baadaye nadhani na sisi wageni waalikwa tutaongeza mbegu kidogo, usiweke mbali sana. Lakini inawezekana kila mtu anasema kwa nini picha yenye watu watatu, na kwa nini anasema hawa watu ukiwagusa unamchokoza shemeji. Ni nini hasa kiko ndani yake kwa uchache?
Hawa watoto ni watoto wetu. Huyu ni wa kwanza, huyu ni wa pili, huyu ni wa tatu.
Wow.
Usinione mdogo mdogo hivi nimependeza. Na watoto hawa.
We.
Tena hawa watoto wa jamaa huyu
mmoja. E bwana, wapi makofi, wapi makofi kwao, vigelegele.
Asante.
Mungu amewabariki sana. Na hii ni ishara nzuri ya kwamba kijana ambaye amepatiwa nafasi ya kumtunza Monica anamtunza vyema. Monica ukimtazama kama alivyosema, sio rahisi kujua ni binti mwenye watoto watatu, lakini amini usiamini, mrembo ana watoto watatu lakini bado mbichi